Madiwani katika halmashauri ya wilaya ya Chalinze mkoani Pwani wamesema dawa aina ya kareti waliopewa wakulima wao ili kupulizia kwenye zao la pamba haifai kabisa, kwani tayari zaidi ya ekari 50 za zao hilo limenyauka baada ya kupuliziwa kwenye mashamba. Akizungumza kwenye kikao cha robo ya nne ya baraza la madiwani, diwani kata Miono Juma Mpwimbwi anaeleza.
Wazigua wale wamelima zile pamba, unakuja tu pesa pesa, nimekusamee dawa za 20,000, kalima mashamba yake eka 4. Yaani hiyo haiwezekani. Mgosi, yani hao wachukuliwe hatua na vinginevyo walipwe, kwa sababu mabwana shamba tunao, wanajua ekari moja kilo ngapi za pamba, itasiminiwe ili walipwe. Siku nyingine watakuwa hawawezi tena kutuletea dawa hizi za ajabu ajabu, kwa sababu wametutia hasara.
Wakulima hao wamepanda zao hilo mwezi Machi mwaka huu baada ya kuhamasishwa na halmashauri hiyo kupitia madiwani wao, na wanatarajia mwezi Agosti wavune, lakini sasa hakuna mavuno, hali inayopelekea diwani wa kata ya Msoga Hassan Mwinyikombo kulitaka baraza hilo kuridhia kama dawa hiyo ni feki, basi wakulima wapewe fidia.
Na serikali yetu ni serikali ya wanyonge. Haiwezekani watu wakalima, wataalamu wao ikaletwa dawa na dawa ile wakapata hasara. Hapana, tunataka wataalamu watupe majibu au kikao kijacho watuletee majibu wananchi wetu, kama kweli ile dawa itathibitika kwamba iliwaharibia mashamba yao, ni lazima walipwe. Yaani tufanye kila njia kama sisi wawakilishi wa wananchi, wale lazima wafidiwe.
Kufuatia hali hiyo, mkurugenzi Edis Lukoa ameliomba baraza hilo kutoazimia lolote kwa sasa ili kutoa fursa ya yeye na timu yake kufuatilia tatizo hilo.
Kama utaridhia hili jambo lirejeshwe kwenye kamati, kwa sababu tumelipata hapa na sote tulikuwa tunaulizana nani aliyetoa hii dawa ya pamba, na of course hata kwenye ziara yetu tulikuta kule, tulianza kupata tetesi kwamba wananchi wanalalamika juu ya hizo pembejeo. Kwa hatujakaa chini sasa tuweze kulishughulikia vizuri. Kwa hiyo nilikuwa nikuombe Mheshimiwa Mwenyekiti, ikiwezekana hata wenzetu wa bodi ya pamba tuwe nao tujue tatizo ni nini, na pengine kuna chama cha ushirika nadhani kinachohusika na zao la pamba. Viongozi wake baadhi siwakumbuki tu vizuri, lakini nishakutana nao ambao nao wana mchango mkubwa katika kuendeleza zao la pamba katika maeneo yetu, hasa kule Miono na Kimange, na wao nao tuweze kupata nini kimetokea hasa. Kwa hivyo ninachelea kabisa kusema twende moja kwa moja kwenye hili. Ningeshauri tupate kwanza taarifa ya kina, tuzame ndani, tujue tatizo ni nini na nini sasa hatua za kuchukua, tuweze kulishauri baraza kikamilifu.